Tunazungumzia nini?
Sasa hivi tunazungumzia mada inayosema kwa nini sheria inavunjwa.
Kwa nini sheria inavunjwa? Kwa sababu mambo mengi katika nchi yetu, mambo mengi wananchi tunao makosa ya jinai, makosa yote ni uvunjaji wa sheria. Na kuna sheria aina nyingi tofauti. Kuna sheria za kikatiba, kuna sheria za biashara, kuna sheria za mikataba, kuna sheria za uendeshaji wa nchi, kuna sheria za makosa ya jinai kama criminal laws, kuna sheria za kijamii, kuna sheria za mtoto, kuna sheria za mazingira, na zimewekwa duniani bibi kwa ajili ya kuweka order, kuweka mstari, mambo kwenye mstari ili kunyoosha watu wasigongane, na haki za msingi za Watanzania na wakazi wa dunia zote, nchi zote ambazo wanatumia sheria au wanaongozwa na sheria ziweze kupatikana.
Sheria za nchi. Ni kweli.
Lakini kuna misemo Uswahilini bibi, wanasemaje? Sheria imeundwa ili, hebu mwanafunzi ngoja umemsaidia mwanafunzi, sheria imefanyaje?
Ivunjwe. Okay. Toa sauti.
Nasikia katoto
Sheria imefanyaje?
mtoto mdogo uko form ngapi? La ngapi? Darasa la 7 alijua hili. Sheria imeundwa ili.
Sheria imeundwa ili ivunjwe.
Kuna msemo mwingine, sheria ni
Sheria yani
sheria ni nini?
sheria ni
Unachemka.
Sheria msumeno.
Sheria msumeno. Haya, huo ni mfano mdogo tu watazamaji wa Daladala juu ya ufahamu tofauti wa wananchi juu ya sheria. Sheria ni msumeno kwamba inakata huku na huku, haichagui, si ndio maana yake? Na pia sheria imeundwa ili uvunjwe. Sasa najiuliza, kama sheria zimewekwa ili zivunjwe, kuna umuhimu gani wa kuwa na sheria?
Sheria ni kama katiba iliyopangwa na nchi ili kulinda wananchi na kufuata yale ambayo kwenye sheria imepangwa.
Kwa hiyo ni sheria, ni taratibu zinapangwa ili usivunje sheria, ili usifanye uhalifu wowote kuivunja sheria.
Unakuta labda kwa mfano labda mimi naweza nikakamatwa labda hata uzururaji tu, au sio? Nikapelekwa labda hata polisi, au sio? Nikaandikiwa labda kesi ya uzururaji, au sio? Akaja mtu mwingine pale pale, au sio? Naye amekamatwa labda kwa sababu ya nini? Ya uzururaji, au sio? Lakini kwa sababu mimi naweza nikawa sina hela, au sio? Mimi nitasokwa wapi? Nitasokwa mahabusu. Yule jamaa anaweza akatoa labda shilingi 10,000, 20,000 akaachiwa. Bado hapo sheria inaonekana haina maana yani.
Kwa nini kuna msemo unasema katikati hapa sheria imeundwa ili uvunjwe?
Kati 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 kati.
Katikati hapa ule mpakata mtoto yeye.
Kwa mimi binafsi umsemo kwamba sheria imeundwa ili ivunjwe, kwa mimi msemo huo sikubaliana, kwa sababu kuna msemo unasema kama sheria imeundwa ili ifuatwe.
Huo umekuja baada, lakini sheria imeundwa ili uvunjwe upo miaka na miaka. Kwa nini upo? Kwa nini ulikuwepo?
Na hiyo kwa sababu gani? Unajua, kwa hasa sisi wa Tanzania, sawa, kwa sisi wa Tanzania asilimia kubwa sana sheria hatuzifuati. Kwa sababu gani? Tangu zamani, umeona. Sasa vizazi vile vinafuata vile kama ilivyokuwa kwa wazee wetu. Kwa sababu gani? Hali ya ukiangalia hali ya nchi ilivyo, maendeleo jinsi yalivyo. Kwa bila kuvunja sheria, kwa baadhi ya watu hauwezi kupata chochote bila kuvunja sheria.
Tushushe watu alafu turudi na kuendelea na mada. Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, mada ambayo iko hewani ni sheria kwa nini zinavunjwa. Kwa sababu Daladala inakuwa na kipengele kafupi karuninga bibi. Hebu tuoneshe huyu mwanasheria.
Ni kweli.
Huyu ni Advocate Anna akiongea kutoka Legal and Human Rights Center au kituo cha kulinda haki za binadamu. Atuambie maoni yake juu sheria, alafu turudi na kuendelea kudadavua hili swala na Watanzania kama wewe na mimi.
Sheria ni taratibu zilizowekwa kwa Tanzania, zinawekwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo zinatoa mwongozo wa namna ambavyo wananchi wanaweza wakaishi. Kuna sheria ndogo ndogo ambazo zinaundwa na serikali za mitaa. Kwa hiyo mfano Kinondoni, wilaya ya Kinondoni inaweza kuwa na sheria zake ndogo. Wilaya ya Geita sijui inaweza kuwa na sheria zake ndogo ambazo zinaendana na makazi ya pale pale ya watu. Kwa sababu huwezi ukasema tunatoa sheria labda za Geita tukazitumia Dar es Salaam. Labda wao wana sheria zao za kusema usitumie vibaya ziwa, lakini Dar es Salaam hatuna ziwa, tuna bahari. Kwa hiyo sheria ndo zinakuwa hivyo. Sheria kama inapingana na katiba, basi inatakiwa sheria ifutwe au iondolewe kabisa au irekebishwe. Watu wanavunja sheria kuna sababu nyingi. Kuna sababu nyingi. Sababu ya kwanza ni tabia ya mtu tu labda ni mbaya. Kwa sababu mtu anakuambia, mfano mtu anayeiba, anayeiba ni tabia yake mbaya tu ni ya wizi. Lakini pia kuna namna ambavyo mtu mazingira yanamfanya aweze kuvunja ile sheria. Anakuwa hajui kama lile ni kosa. Mfano mtu ambaye ana ulemavu wa akili, mfano yule mtu anafanya tu kitendo kile, lakini ile nia ovu, kwa sababu kwenye akili yake hawezi kujua kama hichi kitendo ni kibaya, basi anakuwa hajafanya kosa, na ile wanasema ni kinga kwake.
Japo sasa kisheria wanasema tunasema kutokujua sheria sio kinga. Lazima kila mtu ana wajibu wa kuijua sheria.
Tumeona Tanzania Advocate Anna kutoka Legal and Human Rights Center au kituo cha haki na sheria na haki za binadamu akitoa maoni yake juu ya sheria na kusema uvunjaji wa sheria bibi, wakati mwingine ukiwa hujui, labda umerukwa na akili na nini, basi unakuwa hujui kama umevunja sheria, unaweza uka.
Na amesema kwamba kuna watu wanachukulia dhana ya kusema sheria ni kinga, si sheria si kinga.
Alright. Brother, wewe umewahi kuvunja sheria?
Sheria nimewahi kuvunja.
Aha, wapi, kivipi?
Sheria nimewahi kuvunja. Unaweza kuta kwa mfano kama brother mimi hapa, mimi ninavyoenda huko mjini au sio? Naenda kujitafutia au sio?
Tafuta baba.
Naweza nikaenda kuanzia asubuhi mpaka jioni au sio? Mimi sijapata hata shilingi 10.
Shinko.
Kwa hiyo unaamua kukaba.
Mwacha aseme, mwacha elezee, mwacha elezee.
Sio kukaa basi dada, si ndo nakuja hivyo au sio? Akatiza labda mchizi kama huyo hapa au sio? Ana bonge la simu nini anaongea. Mimi inabidi nichukue kutokana na nini? Sina njaa. Sasa nisipofanya hivyo mimi nitafanyaje?
Kuna uvunjaji wa sheria kwa kweli katika sehemu tofauti na nyanja tofauti tofauti, inategemeana katika sehemu yenyewe.
Wewe umewahi kuvunja sheria?
Yeah, of course nimevunja sheria kwa sababu ukiwa binadamu kama uliyekamilika hautoweza kukosa kuvunja sheria.
Kwa sababu zimeundwa ili zivunjwe, si ndio?
Yeah, of course na
Methali ile ile tunarudi pale pale.
Unaona sasa ziwekwe za nini kama
itakapovunjwa sheria ndipo utekelezaji wa sheria unaonekana kwamba huyu amevunja sheria, lazima achukuliwe hatua.
Oh.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuweka sheria.
Ya sheria ipo.
Kwa hiyo kikatiba, kijamii, lazima sheria ziwepo, kwa sababu binadamu wamewekwa kwa ajili ya kuvunja sheria. Kwa hiyo hata ukienda kwenye maandiko ya Mungu ziliwekwa sheria, Mungu mwenyewe aliweka sheria. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kipo kutoka kwa upeo wa wanadamu wote, lazima kufuate sheria. Bila kuweka sheria ina maana hamna nchi.
Sasa baba anavyosema kwamba eti isipokuwa sheria nchi itakupo haipo. Mbona watu wanafanya uovu, wanaua, wengine wanaiba, lakini mbona sheria ipo, lakini na pia nchi ipo?
Wewe unaamini sheria imewekwa ili ivunjwe?
Hapana.
Kufika kwenye ile
Bila kuvunja sheria hata askari wenyewe asingekuwepo, kusingekuwa na jeshi na polisi, kusingekuwa na nini, kwa sababu watu wavunji sheria wanafuata utaratibu.
kwa lazima tuvunje sheria.
Kwa hiyo hamna haja ya kuweka polisi.
Kama mtu ushazoea kitu, kwa mfano kama mimi nishazoea, yani kwa mfano kama mimi yani sijai kuiba, lakini nikiona nikijiingiza katika kundi la kuiba, ndio kama nishazoea kuiba, kwa hiyo ndio nimevunja sheria.
Alright. Hiyo ndio future Tanzania, vijana wenye uzalendo wanachemka.
Wanachemka sasa hivi.
Tushushe watu alafu mada iendelee. Tumerudi Tanzania, watu wameshuka, tumepanda, na mada hewani tunaendelea nayo ni mada gani bibi?
Mada inayosema kwa nini sheria inavunjwa.
Rushwa, kuna watu ambao ile kazi haiwezi kufanyika bila vitwa rushwa. Ushaelewa? Na kuna mifano mingi tu ambao watu wanatoa kwamba inaonekana kwamba sheria iwekwe, yani kwa uratibu jinsi inavyoonekana iwekwe, yani sio kwamba isiwepo, iwepo, lakini yani watu kidogo wanakuwa wanafanya mambo yao ili waweze kuendelea mbele kama uratibu jinsi unavyosema.
Kwani maisha hayawezi kuendelea bila kuvunjwa? Kama kwani kazi haiwezi kufanya bila kuvunja, kutoa rushwa? Kwani watu huwezi kufanya bila kupigana au kuua? Hauwezi kufanya shughuli kuhangaika bila kuiba? Huyu kijana alitoa mfano kwamba mimi nikikuona kijo na tai yako nitakukaba kwa sababu ya maisha. Kwani huwezi kwenda kulima kibustani ukapata hela? Kwani hamna njia zingine za kuishi bila kuvunja sheria?
Wewe hapo brother Kijo, kwa mfano labda kama wewe ni askari au sio? Unaweza ukakaa kutwa nzima pale huko Central pale polisi, hajaletwa mhalifu hata huyu hata mmoja, wewe utatoka yani kwa mabavu yako, kwa sababu wewe ni askari utamkamata yani mtu wote unayekutana naye, ili mradi ukafanyaje, ukachukua hiyo rushwa yake mtu wangu.
Ndivyo inavyofanywa.
Si ndio maana nakwambia, tunaelewa dada, au sio?
Watu wanaikiwa vipisi vya bangi mifukoni, afu anaambiwa
Yani mtu anakamatwa.
Ngoja, anafanyaje?
kananio, anaikiwa vipisi vya bangi mfukoni, afu anaambiwa tumekukamata na bangi, ili mradi apate chama.
Uonekane kwamba yani upo naye.
Si ameshavunja kweli
Dada, kweli hayo unayosema kweli?
Lazima mjue
kweli.
Hiyo ni kweli sasa.
kwamba polisi ndio wanaolinda sheria.
Wanaolinda sheria na wanazijua sana
Hicho mnachosema.
Sikiza
sheria.
Na hao ndo wanavunja.
nikwambie, ndio maana nimekwambiaje, polisi analinda sheria na yeye ndo anayevunja sheria, au sio?
Ndio wanavunja sheria.
Wewe nenda, ngoja nikwambie brother Kijo, nenda pale polisi, au sio? Umekamatwa, au sio?
Mimi siwezi kwenda, sijafanya.
Yaani huo ni mfano tu, au sio? Umekamatwa, au sio? Umekamatwa, au sio? Wewe ng'ang'ania uende mahakamani uone kama polisi anataka kupeleka mahakamani. Anakwambia hamna, wewe tumalizane tu, una ndugu, una nini, au sio? Na yeye anataka rushwa.
Kwa hiyo hakuna mtu asiyeweza kuvunja sheria.
Bimad
Amna,
Mimi naona yani hilo hapo itakuwa ngumu.
Hamna mtu ataweza.
Hata huyo mtakatifu.
Hamna ataweza.
Ah, jamani, wote hapa wote mmevunja sheria.
Unasikia?
amna. Mmoja wapo mimi hapa
hujavunja.
Unasikia?
naenda TANESCO saa hizi, makaratasi haya hapa, nimeambiwa saa 2 kamili niripoti pale ili jina langu liitwe nikafungiwe luku. Umeona?
Aha.
Lakini mpaka saa hizi tokea saa 12 niko pale nasubiria magari, magari hamna.
Makaratasi yao yote.
Gari ndio limekuja hapa ili nikaona bora nijiingize humu ingawa la kazi, sijui kama wanaendea wapi wala wapi.
Linaenda, usio na wasiwasi.
Kila abiria kama kawaida.
Ehe. Kwa hiyo kule nikishaenda kule nikifika nimechelewa.
Sawa.
Sijui wenzangu kama ndio
Kwa hiyo itabidi ufanyeje sasa?
Kweli kavunja sheria.
nitaongea nao.
Eh?
Unaongea nao vipi sasa? Kwamba
nitaambia nimechelewa magari.
Chambo. Mtaani watu wana maoni pia. Hebu tuende mtaani tuwasikie, alafu turudi na kuendelea na mada.
Dala dala nana mokaise tulia juu ya kitogeza so tupate.
Uvunjaji wa sheria unaweza ukawa, kuna fakta nyingi ambazo zinaweza kusababisha uvunjaji wa sheria.
Hii hali ya rushwa inasababisha watu wengine wavunje sheria. Najua hata nikivunja, nikitoa rushwa nitasamehewa.
Mwingine anaweza kuvunja kwa kutokusudia, lakini mwingine anavunja pasipo kujua.
Kwa mfano daladala, sawa bwana, ndio hasa wanavunja sheria. Kile kinachofanya wanavunja sheria ni pamoja na foleni zinakuwa kubwa, nakuta mtu kapangiwa hesabu kubwa, naona hajapata. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo ndio vinasababisha zaidi.
Nazitumia sheria kiaje? Ninajua sheria lakini sijui matumizi ya sheria.
Huwezi kuvunja sheria Tanzania. Hii nchi ya amani.
Kuna watu huwa hawazifuatilii hizo sheria kabisa, wanaona labda hakuna maana yoyote ya kufuatilia sheria, na ni mfumo ambao tumetoka nao toka zamani.
Najua tu kuna sheria hivi na hivi na hivi, lakini sasa kazi yake ni ipi?
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar, kila kona tapita chekita kwa barisha tu wewe yule nyie wote.
Mtaani tumewapata sasa, mada ndani ya daladala inaendelea.
Yaani kama si vijana au sio, labda tungekuwa labda, yani kwa mfano labda mimi nakaa labda mtaa fulani au sio, yule mwenyekiti wetu labda wa serikali za mitaa au sio brother, anajua kabisa hapa mimi mtaani na vijana kiasi kadhaa au sio. Kwa hiyo katika wao vijana au sio, wanaenda hata kutuchukulia hata mikopo nini, kwa sababu unajua tukienda naye, kwa sababu yeye si mwenyekiti au diwani, sisi tutawezeshwa. Kwa hiyo ina maana mimi ukishaniwezesha mimi sheria siwezi kuvunja.
Nao pia madaktari nao pia wanachangia. Ukienda pale una kitu, mgonjwa wako atakuja tu ataangaliwa kidogo, basi ataondoka. Lakini endapo ukishatoa pesa, basi watamhudumia vizuri nini nini. Kwa hiyo wawe yani makini na kazi yao.
Ili kutekeleza sheria inabidi ianzie juu. Serikali itaposimama kidete kwa kuangalia sheria na haki ya binadamu iko vipi, nadhani si raia wote itaifuata serikali.
Yaani tuseme waunde sheria kali nyingine, yani wavunje sheria hizi ambazo zizopo, waunde sheria nyingine kwa utaratibu mwingine, waweke sheria kali. Kwa sababu kiweka sheria kali nadhani hamna mtu atakayesubutu kuvunja sheria kama rushwa. Ukisema mtu akikamatwa na rushwa anyongwe, sidhani kama mtu atakula rushwa.
Watanzania wamesema mengi juu ya sheria. Kwanza walikubali kwamba wengi tumevunja sheria sisi Watanzania. Wewe unayetazama sasa hivi kutoka Kigoma, wewe unayetazama kutoka Kagera, wewe unayetazama kutoka Zanzibar, umevunja sheria. Sasa hebu angalia tathmini. Alafu unapoangalia wanasema nchi yetu haiendi hivi, ni kumbe uvunjaji wa sheria unaanza na wewe na mimi. Na wote tukibadilika tutajenga nchi yenye taifa linaloheshimu sheria, na hata viongozi wetu nao wataweza kubadilika. Nao wakibadilika, wananchi tukiona mifano nyie viongozi kuheshimu sheria, nchi yetu itakuwa. Lakini sheria inakuwa kama mchezo sasa hivi. Wengi wamesema kwamba haipo, lakini hatufuatilii. Tufanye maamuzi sahihi.
Ni kweli kabisa, Watanzania wameliona hilo kwamba ngazi za juu zianze kuacha kuvunja sheria, alafu wao chini watashuka na wewe wataendelea kuacha. Pia wamesema kwamba sheria ziwe kali, ziwe zile ambazo mtu akikamatwa akakamatwa au kaswekwa ndani muda mrefu, wengine wataacha kabisa kuvunja sheria.
Lakini sio lazima uangalie mtu mwingine ndio unawe tabia yako iwe nzuri. Wewe una roho yako na Mungu wako na Mwenyezi Mungu wako, fuata maadili yako. Sio lazima kiongozi eti awe mwema ndio nawe mwema.